Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba. Kwa ajili ya neno Tenzi 89. Muda mwingi nilipotea, sikufahamu msalaba wala aliyenifi mbele ya kwa Kalvari. Bure bure, rehema bure nani ndiyo sama nalo nilipe, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Bure bure, rehema bure nani Bwana sama sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. O kwa neno lake Bwana, mimi Yesu nilijiona mimi mwovu, nikageuka
Na
kutubu kwa Kalvari. Bure bure,
Rehema bure na neema
kama sama nalo nilipewa, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Yote yote kwa Yesu
namtolea,
ndiye mfalme, ndiye mfalme wa pekee. Sasa kwa furaha nitamwimbia kwa Kalvari. Rehema bure, rehema bure nani sama sama nalo nilipe, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. O jinsi pendo lilivyo kuu, neema neema ilishushwa toka ndiyo alitufanyia wokovu kwa Kalvari.
juu,
Bure bure, bure nani sama sama nalo nilipe, ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Bure bure, Ndipo aliponifungua kwa Kalvari. Tusimame kwa ajili ya kusoma neno la Mungu. Tunakwenda kusoma Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 hadi 28 kwa utukufu wa jina Yesu Kristo.
Amen.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Amen.
Amen.
Masomo wa Tesalonike wa kwanza 5:23 nasema hivi: Mungu wa amani mwenyewe awatakase kabisa, nanyi nafsi zenu na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe kwa na roho zenu na miili yenu muhifadhiwe mwenye kamili, muwe kamili bila lawama wakati wa kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Naomba. Mtakatifu Baba yetu, Mungu mkuu na muweza Yesu Kristo, tazama tumetoka kusoma neno lako, neno ambayo uliweza kuvuvia watakatifu wako wa kale hadi leo Baba, kwa wakati wa mwisho umemvuvia mtumishi wako nabii kwa ajili ya kuweza kuja kufasiri Biblia hii. Nabii wako akatuambia kwamba Biblia hii baada ya mihuri saba kuja, Biblia ikawa kitabu kipya. Acha Yesu Kristo jioni ya leo maisha yetu Baba yaweze kuwa mapya, kaweze kuondoa yule mme wa zamani Baba, lakini awe mme mpya Bwana ambaye atakwenda kutawala maisha yetu Bwana. Jioni ya leo tunajikabidhi kwako Yesu Kristo, kiomba ukaweze kubariki usomi wa neno na masikio yetu ambayo itakayokwenda kulisikia neno lako kwa ajili ya utukufu wako na kwa mamlaka yako, tukiweka yote chini ya damu, katika jina Yesu Kristo tunaomba hivyo, amen. Jioni ya leo tena nawasalimieni na kuwakaribisheni katika jina ya thamani ya Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo, ambaye ametupa hii nafasi tena kwa ajili ya kuweza kulisikiliza neno. Ili neno ndo itahukumu na tena ndio ambalo linaokoa, ambalo linaendelea kuokoa na kuweza kuweka muhuri ndani ya nafsi za wana na binti za Mungu. Ili neno hili ndo kila kitu, ndo utajiri, ndo kila jambo ambalo tunaweza tukahitaji katika maisha yetu. Bwana tusaidie sana. Tunaendelea na somo yetu ya asili ya mwanadamu. Leo tunaanza rasmi kama nilivyotangaza siku ile, sikuingiaga tena. Tunaanza, tuingilie sasa mambo yetu. Tuangalie sasa mwanadamu ni nani, umetokea wapi na kusudi ya Mungu ilikuwa ni nini ya kuwa hapa duniani, vile ambavyo Mungu atakavyokwenda kutuongoza. Nafikiri tumeshasikia mengi.
Kama nabii anavyokwenda kutuambia, tumesikia angalau yale ambayo Mungu amekusudia sisi tusikie, tumeshasikia. Juzi juzi hapa tulikwenda kusikia kwamba hii Mwanzo 1:26 ni mtu wa roho ambaye alikuwa ni Logos. Sawa?
Amen.
Huyo hapa ni Mwanzo 1:26, huyu ni Mwanzo 2:7. Wako tofauti, kuko wa kiroho na wa kimwili. Unasikia vizuri?
Amen.
Huyu hapa ndo Adamu. Unasikia vizuri? Mafunuo haya. Huyu hapa hakukuwa Adamu. Huyu alikuwa nani?
Logos.
Unasikia vizuri? Huyu hakutoka kwa udongo. Huyu alikuwa ni umbo la Mungu. Ndio maandiko isema na tumfanye mtu kwa mfano Huyu ndo alikuwa mfano wa nani?
wetu. Wa Mungu.
Na huyu alikuwa mfano wa nini? Wa udongo.
Udongo.
Na ndio maana ya Adamu ni mwenye alitoka kwa udongo.
Udongo.
Tuko pamoja?
Amen.
Huyu ndo Adamu. Huyu hakukuwa Adamu. Huyu alikuwa ni roho ya Mungu ambayo ilitoka kwa milele. Unasikia vizuri? Sasa alipoingia hapa akapata jina ya nini? Ya Adamu, kwa sababu huu mwili ulitoka kwenye udongo. Tuko pamoja?
Mm.
Tuko pamoja?
Amen.
Huyu aliishi miaka mingi hapa duniani kabla ya huyu. Si ni kweli?
Mm.
Wakati Mungu alipoumba mbingu na nchi, ile nchi alikuwa ni huyu. Tuko pamoja?
Mm.
Yaani huyu alitoka kwenye ile nchi, kwenye ule udongo. Na Adamu akasema huyu mtu alikuwa anaishi hapa miaka yote, miaka mingi kabla ya huyu. Tuko pamoja?
Amen.
Sasa ni wakati wa kufunga vibwebwe sasa. Ili tupate mambo. Na mara nyingi naisomaga hii. Kwa nini sisi madhehebu? Kwa kuweka msingi tu. Kwa nini sisi madhehebu 145? Wapi haraka haraka 145. Okay. Nasema hivi tarehe 27 mwezi wa 8 58. Tarehe 27 mwezi wa kenda plito 58. Inasema hivi, nabii anasema hivi: Je, mlipata kujua? Sasa sikilizeni enyi wanawake, ninyi wanawake wa Kristo wazuri na wenye haki, ndio kitu kizuri sana ambacho Mungu angeliweza kumpa mwanamume, kama sivyo angempa kitu kingine tofauti. Naam. Naam Bwana, unaona? Nasikia vizuri?
Mm.
Hii hapa tutakuja kuingilia vizuri tukiingia habari za Waefeso, habari za mwanamke na mwanaume mnyumba. Tuko pamoja?
Amen.
Hayo mahubiri niko nayo tena mazuri ambayo itakwenda kutusaidia. Nasubiri tu Mungu akijalia, tukiingia kitabu cha Waefeso, tunaanza sura ya kwanza, ya pili, ya tatu kama hadi 6. Tunasikia vizuri?
Amen.
Tutakwenda kuona hiyo kitabu cha Waefeso jinsi nabii anavyokwenda kukifafanua na kukiweka wazi. Ndio kuna habari za mume na mke. Nilikuwa na mambo mengi ambayo ningesema kesho, lakini sijui kama Mungu ataruhusu kuyasema, siyajua. Tuko pamoja? Nabii anasema kama Mungu angeliweza kumpa mtoto wake wa kiume kitu kikubwa nje ya Roho Mtakatifu, ni nani? Mwanamke?
Mwanamke mzuri.
Unaona, mwanamke hata hakuwa katika ule uumbaji wa asili. Mwanamke si kitu kilichoumbwa cha Mungu. Unasikia vizuri eh? Unaposikia nabii anakuambia kwamba mwanamke hakukuwa kiumbe cha asili, ina maana huyu hapa, tufuate vizuri, sawa eh? Huyu mtu wa Logos wakati alipoumbwa hakuumbwa eti yuko hapa mwanaume na mwanamke mwingine hapa. Unasikia vizuri? Eti wote waliumbwa mmoja hapa na mwingine hapa. Hapana, bali alikuwa ni mmoja ambaye alikuwa na roho mbili, ya kiume na ya kike. Unasikia vizuri? Lakini maandiko inasema kwamba na yeye mwanamke alifanya nini? Aliumbwa.
Aliumbwa.
Unasikia vizuri? Ina maana alikuwa ndani ya huyu mwanaume, lakini katika uumbaji wake wa kwanza wa asili aliyeumbwa ni umoja tu, mwanaume. Tuko pamoja? Ndio nabii anakuambia kwamba mwanamke hakukuwa katika uumbaji wa asili. Hiyo ni kumaanisha kwamba eti Mungu hakuumba mwanaume hapa tena mwanamke mwingine hapa kwa wakati mmoja. Hapana, hakufanya hivyo. Mwanamke si kitu kilichoumbwa cha Mungu. Yeye ni zautuka la mwanamume, sous-produit. Yaani yeye alitoka kwa mwanaume. Mungu alimuumba mwanamume akiwa mwanamume na mwanamke pia, ndipo akawatenganisha. Na baada, sikia sasa, Mungu aliumba mwanaume, Mungu alimuumba mwanamume akiwa mwanamume na mwanamke pia. Yaani wakati huyu alipokuwa hapa, huyu mtu wa Mwanzo 1:26 ambaye alikuwa ni Logos, ambaye alikuwa ni ile nuru, halo de lumiere, huyu hapa tayari alikuwa na roho ya kike na ya kiume, zote zilikuwa ndani ya huyu mtu mmoja. Jamani, na ndio maana huyu mtu wa roho ni mwili. Tunasikia vizuri? Dogo, nikanichukulia maka peni ya mzuri ile kwenye box. Yaani alikuwa mwanaume mwanamke, c'est-à-dire alikuwa na roho mbili, ya kiume na ya kike, ndani ya mtu mmoja. Sasa wakati hizi roho zilipokuwa pamoja, alikuwa ni mtu mmoja, lakini akiwa na double portion ya kiume na ya kike. Wakati sasa alipokuja kuingia hapa, Mungu alipoweka huyu mwanadamu katika hii udongo ambayo iliitwa Adamu, ndo sasa Mungu akampa huyu mtu wa Mwanzo 2:7 usingizi mzito, ndo akatoa sasa kwenye ubavu chini ya moyo, akatoa ile roho ya kike. Branham akasema Mungu hakuchukua tena udongo mwingine kwa ajili ya kuumba Eva. Alichukua ule ule udongo ambao tayari alikuwa ameshaweka huyu mtu hapa duniani, ndo akachukua sehemu, akachukua mbavu, na ndo maana mwanamke yeye ni mbavu, ni namba ya 13. Na tena ndio mbavu ya 13, kwa sababu 13 kibibilia au kiroho inamaanisha mwanamke. Mbavu ya 13. Yehova Jireh nabii anasema hivi, mwanadamu ni mbavu ya 13, ndo kwenye akatoa mwanamke. Ndogo auoni uliwekaga wapi? Maka penu uliweka wewe, si ndio uliziwekaga huko? Toka huko kama uziona. Wewe si ndio uliziweka wapi? Sasa mbona hukuileta sasa? Mungu alimuumba mwanamume akiwa mwanamume na mwanamke pia, ndipo akawatenganisha. Na baada ya mwanamume kuwa ameishi duniani na kuwapa wanyama majina na kuishi hapa kwa muda mrefu, yeye alitoa ubavu kutoka ubavuni mwa Adamu kama zautuka na kuufanya mwanamke kutoka kwake. Adamu ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Nilitaka niweke yuko kamsingi kuonyesha kwamba huyu hapa Udongo, la terre. Hii ndo la terre hii. Udongo. Mungu baada ya miaka mingi kumweka huyu mtu wa udongo wa 2:7 hapa duniani, Branham juzi akatuambia kwamba tayari alikuwa anaishi hapa anapumua, lakini uzima wa milele ulikuwa bado haujaingia ndani yake. Ndipo sasa Mungu akaja akapulizia uhai nafsi, akaja kupulizia uhai humu uzima wa milele. Kwa maneno mengine, Mungu sasa akainkarne hii roho ambayo ilikuwa hapa, huyu Logos ndo ikaingia sasa ndani ya huyu mtu wa Mwanzo 2:7. Adamu sasa akawa na double portion, akawa mtu wa kiroho tena wa kimwili. Ndio maana Branham alisema kwamba unapokuwa na Roho Mtakatifu wewe uko double, yaani wewe uko maradufu, yaani uko na umoja kwa ajili ya kufa na mwingine kwa ajili ya uzima wa milele. Adamu akawa double hapa, akawa wa kiroho tena wa kimwili. Hapa hapa tena ana ile ile roho, ana zile roho mbili, ya kiume na ya kike. Baada ya kuishi hapa miaka mingi, yeye akaanza kuwapa majina wanyama. Ukisoma Mwanzo inasema hivyo, Mwanzo 2. Akaanza huyu utaitwa simba, huyu utaitwa nani, hivi na vile. Baadaye akaona hakuna vitu vyenye vinafanana yeye, akaanza sikia upweke. Ndipo Mungu akampa usingizi mzito, akamtoa sasa, akamtoa Hawa kwenye ubavu wa kushoto chini ya moyo. Sasa nabii anasema hivi, kwa sababu neno la Mungu linapanda, ni ngazi. Ukisoma ujumbe L'attitude qui est Dieu ya tarehe 15 mwezi wa 8 50, 18 mwezi wa 5, mwezi wa 15 mwezi wa 8, sorry, le 15 août, L'attitude et qui est Dieu, aya 18 hadi 20, nabii anasema hivi. Tunasikia vizuri? Branham anasema hivi, fuata kidogo. Que fait-il? Il est écrit hapa, nabii ana hapa alikuwa anaongelea habari za, ngoja tupasome habari ya uumbaji, jinsi jua lilivyokuja. Hapa kwa somo kubwa hapa ambayo tutakwenda kuigusia hapa ya sayari, habari za nyota. Unasikia vizuri? Ndio ile picha ambayo nilienda chapisha ile siku. Iko na maana ile. Sifikiri ni ya hivi hivi. Et là-dedans, bon, voyez, c'est juste comme un enfant qui joue devant la porte. Hii ambayo tulikuwa tunaongelea habari za yule Logos. Nini? C'était le fils de Dieu, le Logos, alikuwa ni mwana wa Mungu. Et je le vois là, nami namuona pale. Et il a parlé et a dit, na alisema, akatamka, akanena hivi, que la lumière soit, na iwe nuru. Et il n'y rien. Tunasikia vizuri? Wakati Mungu aliposema na iwe nuru, pale pale nuru haikufika. Tunasikia vizuri? Je, wakati Mungu aliambia Adamu siku ambayo mtakula ile tunda mtakufa, je, walipokula walikufa pale pale? Kwa hiyo Mungu naye alipotamka iwe nuru, sio kwamba aliposema iwe nuru na pale pale ikana, ilichukua mamiaka. Unasikia vizuri? Mais quelque chose était arrivé, lakini jambo fulani lilitokea. Un atome a tourné là et a commencé à tournoyer comme ceci. Na atomi moja ikaanza kuzunguruka namna hii, le soleil commençait à venir à l'existence. Nasikia huko eh? Hiyo nuru ambayo Mungu alisema na iwe nuru, ya kwanza kutokea ilikuwa ni nini? Jua. Nasikia vizuri? Jua likaanza tokea, ndo kiumbe cha kwanza Mungu kuumba kwenye nuru. Sawa? Soleil.
Na ndio maana hakuna ambaye anaweza weza kufika kujua. Wanasayansi hata wafanye nini? Wewe utafute tena dogo. Hii hapa mara kapenda iko naandika sasa. Tafuta vizuri kule kuna nipeta. Wewe ndio uliweka wewe. Tuko pamoja? Jua ikafanya nini? Yaani jua ni atome. Tunasikia vizuri? Ndio nabii anasema. Le soleil commençait à venir à l'existence parce qu'il avait dit qu'il y est. Na jua likaanza tokea kwa sababu alisema kuwe hiki. Voilà l'autorité. Hiyo ndio mamlaka. À partir de quoi a-t-il fait cela? Je ne sais pas. Il n'y avait rien à partir de quoi faire cela. Mais il a crié sa parole, sa propre parole. Et la lumière fit. Naye kupitia hiyo hiyo aliyokwenda kufanya kusema, aliyeenda kusema kwamba iwe nuru, jua likatokea. Kama alifanya mimi sijui. Kama alifanya namna gani mimi sijui. Lakini yeye mwenyewe aliamini kwa neno lake mwenyewe. Na nuru ikawepo. Je peux voir un morceau se détacher de cela en volant. Unasikia vizuri? Naweza nikaona kipande kimoja cha hii jua kinafanya nini? Kinatoka. Kikatoka kwenye hii jua hii, kukatoka ingine kipande, ingine atome. Unasikia vizuri? Un morceau se détachait de cela en volant. C'est un météore. Après quelques millions d'années, ou une certaine ou une centaine de milliards d'années. Unasikia? Baada ya miaka mamilioni. Sawa? Ndo akaona kipande kingine kinatoka kwenye jua. Tunasikia vizuri? Tuko kwa mwanadamu. Jua hii hapa. Kutoka aliposema iwe nuru, kutoka hii, kwenye hii jua kukatoka ingine sayari. Unasikia vizuri? Kukatoka ingine sayari baada ya miaka mamilioni. Après quelques millions d'années ou une centaine de milliards d'années, si on peut ainsi dire, et cela tournoyait en s'éloignant à perte de vue. Je le vois là debout observant cela. Et cela tombe là. Il arrête cela après que cela a effectué une chute de quelques millions d'années. Et laisse cela suspendu là sur une orbite. Voici un autre qui se détache du soleil en volant. Cela va là-bas et se suspend et il arrête là. Unasikia vizuri? Wakati yeye nabii alikuwa anaona Mungu kisha anavyoumba, anamuona Mungu la anaumba, anasema kitu kinatokea. Unasikia vizuri? Baada ya miaka. Unaona wanasema naweza nikamuona anasimama pale anasema sayari ikatoka, kipande ambacho kilitengenezwa kwenye hii nuru ya nini ya jua kikatoka baada ya miaka mamilioni. Sawa? Tuko pamoja? Hapa hivi ni Mwanzo sura ya kwanza na mstari wa 14. Mianga, Mungu akaumba mianga. Tunasikia vizuri? Ndio ile ambayo tulisomaga wiki za nyuma. Na baada ya jua kuonekana, sayari ambayo ilitokea ilikuwa ni mwezi. Tunasikia vizuri? Tutaingilia vizuri tukishapata nafasi. Nabii anamaliza, anasema que fait-il? Yeye Mungu alikuwa anafanya nini? Il écrit sa première Bible. Unasikia vizuri? Mungu akawa anaandika Biblia yake ya kwanza. Biblia yake ya kwanza ni nini?
Jua.
Sayari. Sio jua tu, sayari. Tunasikia vizuri? Uone nabii anavyosema aya 36 hapo kitabu cha Mwanzo.
Hapa 34 anasema hivi. Sawa? Naye alipofanya vile, maswali na majibu juu ya kitabu cha Mwanzo 34. Naye alipofanya vile, atomi ikajitokeza na jua likawekwa. Jua
Ikawekwa.
aliposema na iwe jua ikaonekana. Atome hii. Unasikia vizuri? Mlipuko. Likazunguka kwa mamia ya mamilioni ya miaka likifanya mavi ya chuma. Unasikia vizuri? Na kuwaka na kuumbika kama lilivyo siku hizi. Unasikia vizuri? Wakati Mungu alipoliumba hapa lenyewe kupitia zile nguvu za neno likawa sawa sawa lava, kama buibui, kama volka, kama maji ya volka, kama lava. Ushaona volka au lava binakuwa sawa uji hivi, lakini inakuwaga ni moto. Sawa? Na Biblia anasema ndo gisi hii sayari ilikuwa inajiumba, ndo jinsi jua ilikuwa inajiumba ili ichukue umbo ambayo iko nalo siku ya leo ambayo tuko naliona. Unasikia vizuri? Ninakuaga ni moto atome, yani ninakuaga ni materia ya moto ambayo inatoka manuklia. Tunasikia vizuri?
Amen.
Nabii anasema hivi, bado lingali linawaka, bado lingali linavunja atomi kama bomu ya atomiki ikilipuka. Unasikia? Mfululizo wa atomi dunia hii ingekuwa kama jua kule, ikipasuka tu na kulipuka. Kama ungalisimama katika sayari nyingine na uitazame hii, ingalionekana kama jua lingine. Unasikia vizuri? Yaani ukitoka kwenye sayari ya ulimwengu ukienda, kwa mfano unaenda sayari ya nini? Ya mwezi. Ukiangalia ulimwengu hii ambayo tuko nayo, utaona ni kama nini?
Jua.
Kwa sababu hizi zote sayari zilitoka wapi?
Jua.
Tunasikia vizuri? Nyota zenye unajua ambazo ziko mbinguni, ambazo ziko angani, Mungu aliziweka, zote zilitoka hapo. Tunasikia vizuri? Zote zilitoka wapi? Kwenye jua. Sawa? Na wakati nabii anapokuambia eti hii ndio ilikuwa Biblia ya kwanza, kwa sababu ndo ilikuwa sehemu ama Biblia ambayo ilikuwa inaonyesha wakati, mwaka, mwezi na siku hizi hapa. Yaani watu wa zamani kama vile Ayubu, ukisoma Ayubu 38 au watu wa zamani hata kipindi cha Nuhu na kadhalika, walikuwa wanajua Mungu anasema kupitia nini? Sayari hizi. Tunasikia vizuri? Nabii anasema kama ungalisimama katika sayari nyingine na uitazame hii, ingalionekana kama jua lingine, ambapo atomi zile zilikuwa zikichoma dunia hii. Kama haya mafuatano yangaliachiliwa kamwe na yaanze kuzunguka mbio hivi, miali hii mikubwa hufikia mamilioni na mamilioni ya maili ya bilioni za kipimo cha joto, ya joto litokalo kwenye jua hili. Nasikia joto ambayo inatoka kwenye jua, mamilioni na mabilioni ya nini? Ya joto. Sasa tazama hili sasa nzuri. Sasa yeye aliumba jua, na ndipo muda si muda kipande kikubwa kilipasuka kwake, kilikuwa na uzani wa karibu tu kama dunia hii. Unasikia vizuri? Wakati hiki kipande kilitoka kwa jua, alipotoa kipande cha atom kutoka kwenye jua, nabii anasema kilikuwa na mezire kama hii dunia ambayo tuko eko. Unasikia vizuri? Na ndipo muda si muda kipande kikubwa kilipasuka kwake, kilikuwa na uzani wa karibu tu kama dunia hii, kikienda piu kama vile kinachomoka. Unasikia vizuri? Branham iko naona vyote venye Mungu iko naumba. Unasikia vizuri?
Amen.
Tuko pamoja. Biblia
Ya kwanza Ya Mungu.
ya nani? Ndipo Logos hii hapa sasa, mwana wa Mungu anakitazama yeye, yeye akiacha kianguke kwa miaka milioni 100, ndipo akisimamisha. Baada ya miaka milioni 100
Moja.
ndipo kingine cha pasuka, naye akiachilia, kinapeperuka, kinaanguka kwa mamilioni ya miaka, ndipo akakisimamisha Sasa tunasimama tukiona kikiwepo. Nasikia huko eh? Yaani huku kila baada ya miaka milioni kukaa kunatoka sayari. Tunasikia vizuri? 3, 6, 9, 12 hapo. Sawa? 3, 6, 3, 3, 6, 9, 12. Tunasikia vizuri? Ndio gisi Mungu alitengeneza sayari. Tunasikia vizuri? Biblia ya kwanza ya Mungu. Biblia ya kwa
Ya kwanza.
Ndo nani Ayubu aliita mazaro, mfumo wa sayari wa nyota, kwa maneno mengine zodiac. Tunasikia vizuri? Mfumo wa nini?
Wa nyota.
Constellation des étoiles. C'est ça les zodiacs. Tuko pamoja? Sasa yeye ana kitu fulani mawazoni mwake, naye anafanyaje? Anaandika Biblia yake ya kwanza. Ilitoka wapi? Kwenye sayari?
Sayari.
Biblia ya kwanza ambayo mwanadamu aliwahi kutazama ilikuwa nyota. Unaona kwa kulitokea manyota? Hizi ni nyota hizi. Sawa? Kutazama ilikuwa nyota, zile ishara za nyota. Nani kamilifu tu. Ililingana na Biblia hii hapa. Unasikia vizuri? Hii ililingana na hii ya karatasi.
Biblia
Ina maana hapa kuko Mwanzo, Kutoka, Warumi, Mathayo hadi Ufunuo. Unasikia vizuri? Hapa. Tuko pamoja? Biblia ya kwanza ya nani?
Ya Mungu.
Ambayo inalingana na hii.
Na hii.
Hii si ndoa tatu hii. Tunaelewa lakini? Yaani humu hivi nyakati saba ziko hemu. Musa iko hemu. Yaani wale wakina Isaya wote wako humu. Tuko pamoja? Kwa sababu Nabii anasema hii inalingana na hii ya ngapi?
Ya tatu.
Na ni kamilifu tu, ililingana na Biblia hii hapa. Inalingana na hii. Inaanza nyota ya kwanza, nyota ya kwanza kwa nyota zile za ishara ni bikira. Unasikia vizuri? Mwizi nyota hizi. Ya kwanza ni
Bikira.
Kuna nyota inaitwa nini?
Bikira.
Unasikia vizuri? Sivyo? Ya mwisho ya zile nyota za ishara ni ipi? Leo yule simba. Ya mwisho
Simba.
Watu weke hapa. Le lion. Ishara? Ishara yani signe des zodiaques. Huko ni kuja kwa kwanza kwake Yesu. Yeye alikuja kwa bikira. Mara ya pili yeye aja kama simba wa kabila la Yuda. Sawa? Ameafafanua wazi ule wakati wa kansa na kadhalika kuendelea kote kote. Sasa yeye aliweka hizo zote angani mahali panapofaa, na hivi vyote vimondo, vipande vya ardhi au jua vinavyoning'inia. Huko ingine inaitwa nini? Eh? Kuna ingine inaitwa kansa, kanser. Unasikia vizuri? Kuna sayari ingine inaitwa nyota ambayo inaitwa nini?
Kansa.
Hatujaingia huko. Tutaenda, mambo iko mingi hapa. Sawa? Que fait-il? Il écrit sa première Bible. Remarquez, les êtres humains regardaient autrefois vers le ciel.
Sasa tazameni, wanadamu walikuwa wanaangalia hapo zamani mbinguni, ndio watu walikuwa wanajua tarehe na kila kitu hapo. Unasikia vizuri? Bwana nithibitishe maandiko, sifikirie kama tunabahatisha. Mwanzo 14, Mwanzo 1:14 inasema hivi. Mungu akasema, ilikuwa siku ya nne hii. Mungu akasema, na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Unasikia vizuri? Mianga le wanaitaka luminaire, mianga nayo iwe ndiyo dalili. Sikia sasa, Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu ili itenge kati ya mchana na usiku. Unasikia vizuri? Hii mianga ambayo itawekwa hii itakuwa inatenganisha usiku na mchana, nayo iwe ndiyo dalili na majira na siku na miaka. Iwe dalili ya majira, siku, yani epoque, jour, wiki au mwaka, vyote viko hapa. Yani hapa hivi twende polepole, kuko janvier, février, mars. Tunasikia vizuri? Biblia ya kwanza ya nani? Ilikuwa kamilifu, inamaliza kila na sayari ziko ngapi hapa? Tuone. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 10. Mwaka una miezi mingapi? Ina maana kila ishara hapa, kila sayari hapa ni mwe. Unasikia vizuri? Haiko mie. Biblia ndio inasema ile mianga ambayo Mungu alitengeneza itenganishe nini? Siku, epoke, mwezi na nini? Na mia. Nayo iwe ndiyo dalili na majira. Majira sawa, eh? Na siku na miaka. Tena iwe ndiyo mianga katika anga la mbingu itie nuru juu ya nchi. Ikawa hivyo. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa. Mianga miwili ule mkubwa utawale mchana na ule mdogo utawale usiku. Akafanya na nyota pia. Huu hapa jua mcha hii mwezi hatujaingia huko. Yes. Tuko pamoja. Na ndiye alisema Yesu alizaliwa chini ya ishara ya nani? Eh? Nyota gani? Bikira. Hauko nafuata wewe. Sasa si ndio hii hapa? Bikira iko ishara. Si hatukusoma nabii hapa. Hauko nafuata. Kwa kubali kubali, hauko naelewa kile tunafanya hapa. Nilitoka kusoma hapa hii. Nabii alisema hapa kwenye ujumbe wa mwanzo hapa, hii hapa. Sasa yeye ana kitu fulani mawazoni mwake, naye anafanyaje? Anaandika Biblia yake ya kwanza. Biblia ya kwanza ambayo mwanadamu aliwahi kutazama ilikuwa nyota. Mkienda mkifaransa na kuambia zodiac. Zile ishara za nyota, zodiac, ishara za nyota. Ishara ni sinye. Yaani hizi ishara, yaani hizi zenye uko naona hapo. Sawa? Vyote vilitoka kwenye jua wakati Mungu alipokuwa anaumba. Kukawa kunatoka vipande vipande baada ya milioni milioni ya miaka. Unasikia vizuri? Hizi nyota ambazo ziko mbinguni zilitoka hapa kwenye jua. Sasa nabii anasema hivi, wakati hizi nyota zilikuwa zinatoka, hivi vipande vya atomu ambavyo vilitoka kwenye jua vikatengeneza zikawa nyota. Unasikia vizuri? Zikawa nyota, na zilipokuwa nyota sasa nabii anasema hivi, ikakusanya hii yote mzunguko, ndio inaitwa nini? Biblia ya kwanza ya nani? Ya Mungu, mkusanyo wa nyota. Ndio hapa nabii anasema hivi. Sasa yeye ana kitu fulani mawazoni mwake. Mungu ana mawazo ya Mungu yalikuwa anasema hivi.
Anafanyaje? Anaandika Biblia yake ya kwanza. Biblia ya kwanza hii hapa ya Mungu, kabla ya kuwa na hii ya karatasi. Ilianza hii hapa. Yaani huku ndo kulikuwa watu wanajua Mungu anasema nini, na ndio maana wale wa majusi kama walijua kwamba Yesu alizaliwa, waliangalia huku. Kwa sababu hii ndio ilikuwa Biblia ya kwanza. Walipoona nyota tatu zinakusanyika pamoja, wakaelewa kuna kitu fulani ambacho kitafanyika hapa duniani. Biblia ya kwanza ya Mungu. Tunasikia vizuri? Tunasikia. Sasa nabii anasema hivi, mwa hizi nyota hizi zodiac hizi ziko na majina. Sasa mwizi 12 ambayo ziko hapa, nabii ndo akaanza toa moja. Huko moja ambayo inaitwa Bikira. Hii Bikira hii ishara ama nyota ambayo inaitwa Bikira ndio ishara ambayo Yesu alikujia hemo. Kuja kwa kwanza kwa nani? Kwa Yesu. Na kwa kuja kwa pili kwa Yesu inaitwa nini? Simba au Leo. Hii leo hii hapa ni nyota inaitwa Simba. Ndio hii nabii anasema Biblia ya kwanza ambayo mwanadamu aliwahi kutazama ilikuwa nyota. Zile ishara za nyota, na ni kamilifu tu, ililingana na Biblia hii, ililingana na hii na hii. Inaanza nyota ya kwanza, nyota ya kwanza kwa nyota zile za ishara. Unasikia nabii anavyosema nyota ya kwanza kwa zile nyota za ishara, yani zodiac. Premier signe ya zodiac ni nini? Ni bikira. Yaani kwenye huu mzunguko wa hizi nyota hii, nyota ya kwanza kuitwa ambayo ilikuwa kwenye huu mkusanyo inaitwa nini? Bikira. Yaani unaposikia zodiac ni mkusanyo wa nyota ambazo zinakaa pamoja. Yaani wakati wakina Ayubu Agano la Kale hadi kuja huku, walipokuwa wanaangalia mbinguni kule, hizi nyota ndo zilikuwa zinajipanga. Tunasikia vizuri? Sasa wakati zilipokuwa hivi kule mbinguni zilikuwa zinaonekana kama nyama. Kila nyota hapa iko na sura yake. Sijui kama tuko pamoja. Ngoja nichukue ile picha. Ngoja nionyeshe kidogo. Ile kolo haipo, ninge nani hapa. Nimeiacha tena. Sijui kama ngoja niweke hivi. Sinaona hapa? Hii ambayo unaona hii ndio mzunguko ambao uko hapa. Hizi hivi ni nyota ambazo zilikuwa mbinguni, ambazo zilitoka kwenye jua hii. Zile atomu ambazo nabii anasema kwamba ndipo nikaona atomi moja inatoka kubwa, jua inatokea. Kule kujua kukaanza pasuka vipande vipande. Tunasikia vizuri? Ndio ikatengeneza hizi hapa. Hapa hivi nimechora tu kwa sababu ya kuchora. Lakini uhalisia wa zile nyota mbinguni jinsi zinakuaga, ndio jinsi zinakuaga. Ndio masembole yake hii. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Sasa zinakuaga 12. Sasa nabii anasema hivi, hii ndio Biblia ya kwanza ambayo Mungu alikuaga nayo, ambayo inaambatana na hii ambayo tuko nayo ya karatasi, kwa sababu hii ishakuwa ya tatu. Ya pili ni piramide. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Sasa nabii anasema hivi, kwa hizi nyota hizi nyota 12 hizi, ya kwanza zinakuaga moja, kitu kia kitu kianza 1 2 3. Sasa ile ya kwanza mwa hizi nyota inaitwa nini? Bikira. Hii hapa Vierge, ambayo nabii anasema sasa ni ishara ya kuja kwa nani? Kwa Yesu. Kuja kwa kwanza kwa ye, alikuja kupitia nani? Si Bikira. Ina maana yani Bikira Mariamu alipokuwa hapa duniani tayari kulikuwa ishara ya nyota yake mbinguni. Sijui kama tunaelewa. Na ndio maana nabii anasema hivi, kila mtu ambaye anazaliwa hapa duniani kuko nyota ambayo inakuwa inamwakilisha kule mwizi.
Tuko pamoja?
Amen.
Huyo mtoto ambao uko naye pale, wakati alipozaliwa pale, huko nyota yenye ilimulika kule juu muizi. Na ndio maana nabii wakati ule mama ule mnajimu, ule astronaut, wakati alipomuona akasema, wewe najua wewe ulizaliwa chini ya ishara ya nyota ta, akumwambia
Alimwambia.
ulizaliwa tarehe 6 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 1909 na saa 11 alfajiri. Sio kweli? Sio alimuuliza? Branham alikubali, akawa anakataa, anaficha.
Hapana.
Tunasikia vizuri? Je, yule mama venye alisema haikuwa kweli?
Ilikuwa.
Ina maana ndio maana nabii anakuambia hivi, wakati Yesu alipozaliwa, wale wa mamajusi kama walijua Yesu kuna karama kubwa ambayo inazaliwa hapa, waliona ishara za nyota huku juu. Waliona nyota tatu ambazo zilifanya nini?
Muungano.
Na wakati yeye Branham naye alipozaliwa mbinguni, yule mama akamwambia, na wewe wakati ulizaliwa nyota hizi zilifanya nini?
Tatu. Muungano.
Tunasikia vizuri? Na ndio maana Branham na Yesu watu walizaliwa mwezi huu.
Moja.
Branham alisema alizaliwa mwezi wa ngapi Yesu?
Wa nne.
Branham Wote walizaliwa chini ya ishara hii.
Wa nne. Moja.
Tuko pamoja? Tutaenda kuviona hivi. Na tena yale majiwe 12 ambayo Haruni alikuwa nayo inawakilisha kila mtu hapa duniani. Ndio nabii anavyosema. Tuko pamoja? Sawa eh? Hivi vyote viko na maana. Hizi hivi unapoona unaona hii samaki mbili iko na maana. Wakati Ayubu ndio kisa Ayubu alivyoona hivi. Unasikia vizuri? Hizi nembo ambako na ndio unakuta shetani anavitumikisha ba Freemason. Hivi hizi ishara hizi. Unasikia vizuri? Shetani naye anavitumikisha hivi. Shetani sana kuaga na iga vya Mungu. Bayubu na wengine wote wagaula ndio walikuwa wanaona mbinguni, wakiangalia mbinguni wanaelewa, Mungu anataka kufanya kitu fulani, leo ni tarehe fulani, mwezi fulani, leo ni mwaka fulani. Walikuwa wanaangalia hapa. Branham anasema hii Biblia inaambatana na hii. Humu hamko nyakati saba za kanisa? Hamuna mihuri saba? Musa iko humu? Wateule wako humu? Watoto wa shetani hawako humu? Vyote viko wa? Nasikia vizuri? Sawa? Mimi sitaki kuingia sana kwenye hizo, hatujafikia hapo. Lakini nataka niache naonyesha pale kama nabii anavyokwenda kusema hapo. Nabii anasema hivi sasa. Nyota ya kwanza kwa nyota zile za ishara ni bikira. Hii hapa. Sivyo? Ya mwisho ya zile nyota za ishara, ukisikia nyota za ishara yani zodiac, yani anafafanua kwa Kiswahili zodiac. Mfransa anaweka zodiac tu. Ya mwisho ya zile nyota za ishara ni ipi? Leo yule simba. Huko ni kuja kwa kwanza kwake Yesu. Yeye alikuja kwa bikira. Si ni kweli? Mara ya pili yeye aja kama simba wa kabila la Yuda. Ona, ameyafafanua wazi ule wakati wa kansa. Wakati mwingine unaitwa, unasikia? Ule wakati wa kansa ni wakati gani? Na kadhalika kuendelea kote kote kote. Sasa yeye aliweka hizo zote angani mahali panapofaa. Zote aliziweka angani mahali panapo. Na hivi vyote vimondo, vipande vya ardhi au jua vinavyoning'inia hapa. Sawa? Hatuko huko. Tutakujaga kufikia baadaye. Mungu akitupa nafasi. Twende pole pole. Waturuki 19 inasema hivi. Puis quand il a placé, il n'y avait pas d'homme pour cultiver les sols et il lui a donné 5 chances. Sawa? Wakati alipomweka huyu mtu wa roho hapa duniani, hapakuwepo mtu wa kufanya nini? Wa kulima, ha?
Ardhi.
Ndipo akatengeneza huu mwili, udongo. Kwa hiyo Adamu ni maana ya Adamu ni kilichotoka kwenye udongo, mtu ambaye alitoka kwenye udongo. Tuko pamoja? Ils sont embrouillés. Nabii anasema il n'y avait pas d'homme pour cultiver le sol. Il lui a donné cinq sens. C'est ici que les hommes de science peuvent, ils n'osent pas. Ils sont embrouillés. Il se peut qu'il lui ait donné une main comme celle d'un singe ou un pied comme celui d'un ours. Et tout ce qu'il a voulu. Mais il a placé en lui son esprit et lui a fait une âme. Voilà la différence. Nous ne descendons pas d'une quelconque vie animale. Non, non, monsieur. Nous ne sommes pas d'aucune manière de la vie animale. C'est Dieu qui nous a créés. Tunasikia vizuri? Si hatuko jamii, hatukutoka kwa wanyama. Tunasikia vizuri?
Amen.
Sie tuliumbwa na nani? Na Mungu. Wanasayansi wanasema eti mwanadamu alitoka wapi? Unyama. Ni kweli?
Mm.
Ni bongo. Bako embrouillés, banachanganyikiwa. Sie tuliumbiwa na nani? Na Mungu. C'est Dieu qui nous a créés. C'est vrai. Puis remarquez, alors, il était ici sur la terre et il lui a donné une aide. Huyu mwanadamu alikuwa hapa duniani, eh? Nasikia nabii tena anarudilia, akampa msaidizi na kadhalika. Il était dans la communion bénie avec son père. Il se parlait. Naye alikuwa katika ushirika uliobarikiwa pamoja na baba yake na walikuwa wakizungumza. Et puis nous allons faire ce deuxième homme. Le premier homme, vous ne pouvez pas le voir. Unasikia nabii anavyosema sasa? Nabii anaenda, tunaingia sasa kwenye asili ya mwanadamu, tuko hemu hivi. Tunaogelea. Branham anasema hivi. Ngoja niwaweke katikati hawa watu sasa. Le premier homme huyu hapa. Si ndo wa kwanza huu Mwanzo 2:26, Mwanzo 1:26. Sawa? Na huu 2:7. Sasa nabii anasema hivi, huyu mtu wa kwanza huyu kwa macho ya kawaida hauwezi muona, ni roho. Huko mwashaona roho. Lakini ni mwili ambao hauonekani na macho ya kawaida ya nyama. Nasinzia? Dogo, kaa vizuri, angalia huko. Angalia, kaa vizuri. Kaa vizuri. Le premier homme, vous ne pouvez pas le voir. Sawa? Mtu wa kwanza huwezi ukamwona na macho ya kawaida. Le deuxième homme était un halo. Nasikia vizuri?
Mm.
Eux maintenant, il prend un troisième homme et le fait comme un petit nuage blanc. Il apparaît, nous pouvons le voir, le Saint-Esprit qui descend. Et il est un homme tout à fait. Nasikia vizuri?
Mm.
Est-ce que tunaelewa hapo? Hmm? Branham anasema kuko watu wangapi hapa?
Wapi?
Si ndio maana niko nakuuliza kama unaelewa. Nabii anasema le premier homme, vous ne pouvez pas le voir. Si ndio mtu wa kiroho huyu. Le deuxième homme était un halo. Halo. Mtu wa pili alikuwa nani? Halo au nuru. Tunasikia vizuri?
Mm.
Yaani huyu mtu wa kiroho huyu hapa ambaye alikuwa roho tena alikuwa ni nuru. Mtu wa tatu tena. Unasikia vizuri? Ni kama vile mtu wa kawaida iko na sehemu tatu. Sikie. Le deuxième homme était un halo. Et maintenant, il prend un troisième homme et le fait comme un petit nuage.
Il apparaît, nous pouvons le voir, le Saint-Esprit. Mtu wa tatu anakuwa ni nani? Inakuwa ye nuru, hii wingu nyeupe ambaye ni Roho Mtakatifu. Ni ambaye ni Roho Mtakatifu anayeshuka. Et il est un homme tout à fait. Na hii nuru hii wingu ambayo inakuja nyeupe ambaye ni Roho Mtakatifu ni mtu. Wanakuwa watu wangapi? Ah. Sisi tuko naelewa nabii. Le premier homme, vous ne pouvez pas le voir. Mtu wa kwanza huwezi muona?
Muona.
Si ndio Mungu mwenyewe? Utamuona?
Hapana.
Kisha kutoka kwa huyu Mungu mwenyewe Logos akatengeneza mtu mwingine, huyu hapa ambaye aliitwa Alo. Alo yani maana yake lumiere, mwangaza. Logos. Kutoka Logos kukaja mtu mwingine tena. Branham anasema maintenant il prend un troisième homme et le fait comme un petit nuage blanc. Ni yule yule mmoja tu, lakini katika hatua tatu tofauti tofauti. Tunasikia vizuri? Hakuna watu watatu, hakuwaki ba Mungu watatu. Tunasikia vizuri? Il apparaît, nous pouvons le voir. Le Saint-Esprit qui descend et il est un homme tout à fait. Et il est un homme tout fait. Ça, sikia sasa. Sikia nabii. Ça, c'est l'âme de l'homme. Elle est donc éternelle. Et après que cet homme eut péché, il a gâché cette âme. Les ténèbres, l'obscurité y est entrée. Et alors Dieu descendit, il a vécu dans l'homme, il a souffert avec l'homme et il a racheté l'homme. Le Saint-Esprit entre dans l'homme et ôte de lui cette obscurité et les péchés. Et il le ramène dans une communion parfaite, une partie de Dieu. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anataka kumaanisha hivi, yule mtu wa kwanza ambaye usingemuona na macho ya kawaida, ambaye alikuwa ni Logos, sehemu ya Logos ambaye ilitoka kwa yule Elohim. Tunasikia vizuri? Mungu mwenyewe ambaye alikuwa katika umbo nyingine, akatengeneza mtu mwingine wa pili ambaye ni ile ile alo, ambaye ni ile ile tu nuru yenyewe. Hakuna watu watatu, ni yule mtu mmoja, lakini katika hatua tofauti tofauti. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, ndipo akatengeneza nini? Kwa yule mtu wa tatu akatengeneza, akamuweka wingu nyeupe ambayo inaitwa nafsi. Tunasikia vizuri? Kisha ndo akatengeneza huyu mtu wa Mwanzo 2:7, ile wingu sasa nyeupe ambayo ni nafsi ikawa ndani ya huyu mwanadamu. Sasa wakati mwanadamu alipoanguka kufika Mwanzo sura ya 3, ile nafsi ikachafuka, ikaingia mugiza. Tuko pamoja? Ikaingia ule ushirika wa mwanadamu na Mungu ukawa unakatika. Ndipo Mungu tena akaanzililia upya, akachukua mwili wa kibinadamu ili aje aishi na nani? Na mwanadamu, akataabika kama mwanadamu kwa malengo ya kumkomboa huyu mwanadamu, ile nafsi yake ambayo ilichafuka iokolewe, irudie kama ilivyokuwa mwanzoni. Tunasikia? Il a souffert avec l'homme et il a racheté, il l'a racheté. Et le Saint-Esprit entre dans l'homme. Na Roho Mtakatifu anaingia ndani ya mtu, anaondoa ile giza yote na dhambi. Tuko vizuri? Et maintenant, nous par le sang de Christ, sasa sisi kupitia damu ya Kristo inatuosha na dhambi, nasi tunakuwa wana na binti za Mungu. Qui est Dieu? Nabii anauliza, Mungu ni nani? C'est celui qui s'est tenu là et qui a de ses mains sorti les étoiles. Unasikia? Et a amené le monde à l'existence. Et il a fait des choses invisibles. La divinité.
Et la divinité elle-même habite dans l'homme. Unasikia? Nabii anauliza Mungu ni nani? Mungu yule yule ambaye alichukua mikono yake akaanza tengeneza nyota, akaumba nyota. Tunasikia vizuri? Tuelewe vizuri hapa. Yule yule Mungu wa kuumba na mwenye aliumba mbingu na nchi, yule ndo ambaye iko naishi ndani ya mwanadamu le. Tunasikia vizuri? Et la divinité elle-même habite dans l'homme. Uungu ule ule ambao ulikuwa ndani ya ule Mungu mwenye aliumba mbingu na nchi, unaishi ndani ya nani? Si ndio Roho Mtakatifu? Le créateur qui a créé le ciel et la terre habite dans les hommes. Mungu muumbaji yule mwenye aliumba mbingu na nchi, leo anaishi ndani ya wa. Tuko pamoja? Nitaka niweke huo msingi hapo ili tuingie sasa ni mambo yetu. Nguvu za kugeuzwa. Tarehe 31 mwezi wa 10 65 asubuhi, aya 304. Hadi 13. Chera cha kusinzia ndio kisha unaanzaga hivi. Dogo, fungua macho, usilale hapo. Leo tu mko alala, si mapepo hii. 304 nabii anasema hivi: na ninawezaje kukana kwamba nina mkono? Huko mwana anakana eti hana mkono. Aizuru ni jinsi gani jua fulani ange nini? Samahani, sayansi fulani ingesema ya kwamba sina mkono. Nina mkono, ninajua nina mkono. Unasikia vizuri? Ninautumia na ninajua nina Mungu. Na nabii anavyosema, mtu ambaye yuko na Mungu anajua sawa sawa na mtu ambaye yuko na mkono. Tuko tunaelewa kuwa na Mungu, kuwa na Roho Mtakatifu. Je, kwa kusema eti niwe na mkono hapa inaomba akili sana? Inaomba maelezo? Si yenyewe iko nazirika? Na mwingine anaweza akasema eti wewe hauna mkono. Je, ni kweli? Nabii anasema ndivyo ilivyo kwa Mkristo akisema kama iko na Mungu, kama uko na Mungu anadhihirika, anaonekana, haiko kwa kufabrike au kwa kujitengenezea. Sawa? Nina Mwokozi, ninamuishi nafsini mwangu. Mimi ni sehemu yake. Hivyo ndivyo neno hili linavyosema. Hivyo ndivyo nilivyo. Na kama nikikana sehemu moja ya hili, hiyo ingekuwa ni kama kukana nina mkono, sikio, jicho. Unasikia vizuri? Ukikana kwamba eti hamna mkono, ina maana hata na sikio na jicho hauna. Nisingeweza kufanya hivyo na kubakia mwanadamu nikiwa na akili zangu timamu, wala siwezi kukana neno lolote la Mungu na nibaki nikiwa na nini? Roho halisi ya Mungu. Unasikia vizuri? Aliye na Roho Mtakatifu hawezi akakataa neno la Mungu. Tuko pamoja? Na kwenye neno la Mungu hawezi chagua eti hili ndo changu, hiki ndo changu, hiki sio cha kwangu. Hapana. Na Biblia inasema utakuwa mwenye unachanganyikiwa. Eti mkono ndo wa kwangu tu, lakini sikio haiko ya kwangu. Ni kweli hiyo? We.
Naweka kelele. Inanibidi kuchukua yale madhehebu yanayosema ama yale Mungu aliyosema kuhusu jambo hili. Unaona, huwezi kufanya hivyo. Sasa kugeuzwa, yeye anaweza kutugeuza kupitia neno lake hivi kwamba tupate kupumzika, kwa maana sisi ni sehemu yake. Na sasa kuna mambo mengi katika kuzungumza juu ya kuzaliwa kwangu kwa kawaida. Nasikia huko eh? Anaenda kwa kuzaliwa kwake kwa kawaida. Ngoja niweke hapa mwanadamu transfer hapa. Kuzaliwa kwa kawaida kwa nani? Kwa mwanadamu. Eti kuna mambo mengi ambayo anaweza kuzungumza. Na sasa kuna mambo mengi katika kuzungumza juu ya kuzaliwa kwangu kwa kawaida. Kuna mambo mengi katika kuzaliwa kwangu kwa kawaida ambayo nisingeweza kujivunia. Nitawaambia, sina kitu cha kujivunia. Mama yangu alikuwa mwenye dhambi kwanza, baba yangu alikuwa ni mwenye dhambi. Nasikia huko eh? Unaona asili ya mwanadamu ni za, yaani huu mwili ni za. Nasikia vizuri? Hata ujisifu uko na pesa huko mtu amuzuru nani, sehemu ambayo ilitokea, njia ambayo ilitokea ni ya za, na mwenye alikuzaa wote ni watenda za. Unasikia vizuri? Wote ni watenda dhambi. Unasikia vizuri? Baba yangu alikuwa ni mwenye dhambi, nao walitoka katika kundi la wauaji na wapiganaji wa bunduki. Unasikia huko? Tuko tunaelewa vizuri. Unaona ukoo wa Branham eh? Waua huko nasikia asili ya watu, na ndio maana kuna wakati na yeye alitaka uwa sio kweli? Tutakuja kuviona, tunaenda polepole, tuko pamoja eh? Kwanza nakata hapo, ingie somo nyingine hii, tutakuja kuendelea eh? Citation somo eh, kwa sababu iko virefu, iko virefu. Hii sijui kama kuwekea Kiswahili. Kutambua siku yako na ujumbe wake. Aya 46, 67, sio 46, 67.
Au ngoja tu tuirudilie. Tusichukue muda mwingi. Ngoja nimalizie hapa. 304. Okay. Sawa. Nabii anasema hivi, kwa turudie. Baba yangu alikuwa ni mwenye dhambi, nao walitoka katika kundi la wauaji, wapiganaji wa bunduki, na karibu wote walikufa wakiwa wamevaa buti zao, walevi na watengenezaji wa pombe haramu na chochote kile, wanatokea Kentucky. Unasikia vizuri? Huko nasikia linye. Unasikia linye kwa ndugu babu mzaa babu, unaona tabia ambayo alikuwa nazo kwa sababu ya umwi. Na ndio maana wakati Branham hayapata Roho Mtakatifu au Mungu ayazirika ndani yake, na yeye alichukua bunduki anataka kuua. Siku moja kuna mzee mmoja alienda uwa mbwa yake Freeze, akasirika sana, akaanza mtafute ile amuue. Tunasikia vizuri? Asili ya wapi? Ya zambi, kutoka kwa baba na mama. Nasikia nabii anayosema ilikuwa jamii ebonde. Tunasikia vizuri? Ilikuwa ukoo wa waua. Tuko pamoja? Na ndio maana unakuta damu inaama. Unasikia vizuri? Ukoo uko na ama, tabia iko na ama. Unakuta kama ukoo wenu mlikuwa wazinzi, mimi nakwambia itaama. Kama itashika mwanaume inashika mwanamke. Tunasikia vizuri? Inaendana na nini? Damu ya ukoo, ya ukoo. Nao walitoka katika kundi la wauaji na wapiganaji wa bunduki, na karibu wote walikufa wakiwa wamevaa buti zao, walevi na watengenezaji wa pombe haramu anyanga. Ndio pombe haramu? Unasikia vizuri? Ukoo wao wote wa Branham ndio gisi wa maisha yao walikuwa nayo. Hiyo anaongelea huyu mtu wa kwanza nini? Mwili. Tunasikia vizuri? Mwili ambao umetokana na nini? Na asili ya dhambi. Hapo hivyo hajazaliwa mara ya pili. Tunasikia vizuri? Kwa sababu kitu kingine tutakuja kuongelea vizuri. Hapana, mie hii tabia ya baba yako tunaipima na neno. Unasikia vizuri? Uchukue tabia ya baba yako, ya mama yako kama ni neno, lakini kama iko neno wewe hujawa na Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Utasikia Branham. Eti Frère Branham alisema eti mtu akishakuwa na Roho Mtakatifu akosagi bule bwasili. Bwasili gani? Wakati Branham alipata Roho Mtakatifu, tena alichukua bunduki kwanza kuuana. Branham alichukua bunduki kwanza kuuana. Alichukua tena. Haikukuwa asili ya mwili. Eh? Haikukuwa damu ya ukoo wao ya kuuana na mabunduki. Je, wakati alipozaliwa mara ya pili alichukua tena bunduki kuuana? Frere, ukishapata Roho Mtakatifu asili haishagi, toka pale unasema bongo. Unasikia vizuri? Asili haishagi, kama baba yako alikuwa mjanja na wewe utakuwa na kidogo kidogo, haujawa na Roho Mtakatifu. Unasikia vizuri? Sikia nabii. Mama yangu nusu Muhindi, na mimi sina kitu cha kujivunia. Siwezi kujivunia ukoo wa familia yangu kwa sababu watu walitoka nini? Kwenye za wana tabia mbaya. Lakini utukufu kwa Mungu, kuna jambo moja ninaloweza kujivunia, kuzaliwa kwangu mara ya pili. Unasikia huko eh? Ambako kunatoka kwa Yesu Kristo. Ninaweza kujivunia mzazi huyo tuliye naye, kwa kuwa yeye ni baba yangu, yeye ni mwokozi wangu, yeye ni mkombozi wangu. Ninaweza kujivunia kila kitu ambacho amenifanyia, kwa maana sasa nimekuwa mwanawe. Unasikia vizuri? Mimi si mwana wa Charles Branham tena. Unasikia vizuri?
Mimi ni mwana wa Yesu Kristo. Tena haiko mtoto wa Charles Branham. Unasikia vizuri? Kwa sababu yeye aishatoka katika mwili. Anaongelea habari za ukombozi hapa. Tunasikia vizuri? Katika ukombozi, katika kuokolewa, wokovu, haiko tena mtoto wa nani? Wa Charles. Amekuwa mtoto wa nani? Yesu anakaa ndani yake sasa. Anakuwa Branham mpya. Anakuwa Branham mwingine tofauti na huyu wa nje. Tunasikia vizuri? Ndio maana ya kuzaliwa mara ya pili. Unatoka kwenye malie, kwenye zile nyayo, kwenye zile zambi za ukoo za asili, unakuwa unafanywa upya, unakuwa kiumbe kipya. Mungu anakubadilisha. Tunasikia vizuri? Sura wanakuona ni ile ile, lakini wewe huko mara hii mara mbili. Tunasikia vizuri? Yaani unakuwa na mwili wa nje na mwili wa ndani. Huyu wa ndani kwa ajili ya uzima wa milele, huyu kwa ajili ya udongo. Tunasikia vizuri? Mimi si mwana wa Charles Branham tena, mimi ni mwana wa Yesu Kristo. Hiyo ni kweli. Ninaweza kujivunia kuzaliwa kwangu sasa. Siwezi kujivunia kuzaliwa kwangu kwa kwanza. Hakuna kitu. Ninaonea aibu jambo hilo. Bali sionee haya kuzaliwa kwangu mara ya pili. La, la, sionei haya kuzaliwa kwangu mara ya pili. Yeye alinifanyaje jambo hilo? Kwa kuosha kwa maji kwa neno. Nasikia? Hiyo ni kweli. Waaminio waliokusudiwa hasa wanadumu na neno. Waaminio waliokusudiwa na nini? Na Mungu. Wanadumu na nini? Wala hawatalipotosha. Haliwezi kupotoshwa. Lo, enyi wana na binti za Mungu, mbona tusiwe na ushirika huu mkuu tunaopaswa kuwa nao pamoja na wana wote na binti za Mungu? Tunapaswa kuwa nao, bali watu hawatafanya jambo hilo kamwe. Ni hivyo tu, kwa kuwa wao si wana na binti wa kweli wa Mungu. Tunasikia vizuri? Aya 311 Nabii anasema hicho kitu kidogo cha ndani ya ndani, hapo ndipo unapoanzia l'intérieur à l'intérieur, ambayo ni nafsi yako. Sawa? Tunafika hapo. Hiyo ndani ya ndani ni nini? Ni nafsi. Sawa? Nafsi. Tushaka viongelea tu hivi. Sawa? Hicho kidogo cha ndani ya ndani, hapo ndipo unapoanzia, ambayo ni nafsi yako. Ndipo toka hapo unakuwa roho na ndipo unakuwa kiumbe hai. Sasa kiumbe hai kina hisi tano za kuwasiliana. Yaani nabii anamaanisha huu mwili. Unasikia vizuri? Una hisi tano, tunavijua. Tunapita. Ya pili ina hisi tano, huo ni mwili wa nje. Tunasikia vizuri? Yaani nabii alianza ndani ya tatu, akaja mbili na akaja moja. Tatu ni hii hapa, nafsi, mbili hii na moja hii. Unasikia vizuri? Alianza kunafsi, akaja kuroho, kisha akaja mwili. Mwili hapa Branham kuna sehemu zingine nabii alikuwa anachanganya. Unasikia vizuri? Mara anasema nafsi iko na sehemu tano, hii anaanza nafsi, roho, mwili, tena anaanza mwili, roho, nafsi. Unasikia vizuri? Sasa we mhubiri ndo unatakiwa ukiwa muroho ya nabii ndo unavipanga vizuri. Nafsi haikuagi na hisi tano. Tunasikia vizuri? Ni moja tu. Tuko pamoja? Yaani anapoongelea roho kwa kumaanisha eti kwamba iko na sehemu moja, yani anaongelea nafsi. Huo ni mwili wa nje, kuona, kuonja, kugusa, kunusa na kusikia. Mwili wa ndani una upendo na dhamiri na kadhalika. Hisi tano. Tunasikia vizuri? Huu wa pili. Dhamiri, upendo. Tunasikia vizuri? Upendo, upendo frere.
Sehemu ya pili na kadhalika, hizi tano. Lakini kule ndani ya ndani, ule mnara wa kuongoza ni aidha Mungu au shetani. Tunasikia vizuri? Nawe unaweza kuiga chochote cha vitu hivi unavyoweza kuwasiliana navyo. Kama nani? Kama vile Mkristo, ama ungeweza kutoa pepo kama Mkristo. Tuko tunaelewa vizuri? Unatoa pepo kwa sehemu gani hapa? Tunaona huko. Na kwenye uko nakosea huko. Hauko nafuata. Leo kama unaona utakuwa uwe na acha tu kuingia kwenye ibada. Uko unapoteza muda kama hujui. Nawe unaweza kuiga chochote cha vitu hivi unavyoweza kuwasiliana navyo. Kama nani? Kama vile Mkristo, ama ungeweza kutoa pepo kama Mkristo, lakini mnara wa ndani wa kuongoza, ile chimbuko, asili yake si ya Mungu. Kamwe haitarudi kwa Mungu. Mnaelewa na jambo hilo? Je, hivi Yuda hakutoa pepo? Kayafa hakunini? Yule aliyemhukumu yeye na kumuua hata kutabiri? Bali hakuweza kutii neno. Unaona? Hiyo ni kweli. Kugeuzwa kutoka kwenye kanisa na ulimwengu kuwa wana na binti za Mungu. Angalia jambo hili katika kufunga sasa. Angalia jambo hili katika kufunga. Branham anasema hivi, hapa tuongelee mwili. Hii ya kutoa pepo haiko kumwili. Roho Mtakatifu anakuja kufanya kazi hapa. Hii sehemu ya pili hii. Na tushaka isema mara nyingi hapa. Hauko nafuata. Ikaja kulala. Na mimi anasema Roho Mtakatifu anakuja kukupaka mafuta hapa kwenye roho. Hapa kwenye sehemu ya pili, kwenye roho hapa kwenye zamiri, kwenye upendo na nini, ndo kunakuwa nguvu za kuondoa mapepo. Na ndo zenye Yuda Iskariote naye alikuwa nazo, na Kayafa naye alitabiri yakatimia. Unasikia vizuri? Ni kwenye roho, sio kwenye mwili. Mwili uko na hisi tano tu, kuonja, kuona. Mwili unafanyaga vya kiroho. Ushaona mwili unafanya vya kiroho mwili. Kinapuse hii mwili yani hapa ndo kuko motere hapa. Roho Mtakatifu anapaka mafuta hapa kwa huyu mtu wa pili huyu. Hii roho, esprit. Ndio unaona kama gisi ninavyohubiri hapa. Yaani niko mwingi ngazi ya pili, siko ya tatu. Kuhubiri haiko ngazi ya tatu. Tuko pamoja? Ndio vitu wa zamani huu ndio uko unashindwa kujibu hapa hivi. Huu budogo hivi. Na kila siku tuko na virudilia hapa. Utaelewa neno siku gani? Branham alisema watu wanapofanya kazi ya Mungu, mhubiri yeyote ambaye unayemjua, ahubiri na majasho, akemee dhambi, hii nyumba yote itetemeke. Iko hapa sehemu ya pili. Ajawa na Roho Mtakatifu. Kwa tunasikia vizuri. Kulingana na kazi anayoifanya ni hapa. Hii sehemu ya pili ya Roho ndio kunatokea mahubiri, na ndio maana Yuda na yeye alihubiri na akatoa pepo. Lakini hapa ndani yeye Yuda hakuwepo, hakukuwa na Roho Mtakatifu, hakukuwa na uzima wa milele. Ndio nabii anamaanisha hapa. Mtu anaweza akahubiri na akatabiri lakini hana Mungu. Unaona? Nawe unaweza kuiga chochote cha vitu hivi. Hivi vyote unaweza iga hivi. Hivi hapa viwili. Unavyoweza kuwasiliana navyo kama vile Mkristo, ama ungeweza kutoa pepo kama Mkristo. Unaombea mtu na pepo inatoka. Uko hapa hivi. Unasikia vizuri?
Na ndio maana Biblia inakuambia usitetemeke kwa habari za karama, ni mambo madogo. Uponyaji wa kiungu ni jambo dogo sana, jambo dogo sana. Hata ukiona mtu anaombea mtu na anafufuka, usiende sema iko na Mungu. Hapana, ni Roho Mtakatifu tu anamtumikisha. Tunasikia vizuri? Kuombea mtu na anapona, kiwete anatembea, mtu mwenye alikufa anafufuka, haiyamfanya ule mwenye alimwombea iko na Mungu. Hapana, haijawa ishara, kwa sababu hizo kazi zinafanyika kwenye sehemu ya pili. Tunasikia vizuri? Yule mtu ambaye anawekeana mikono yule, kwa kumjua kama iko na Roho Mtakatifu, utaangalia namna gani anavyoishi neno. Tunasikia vizuri? Sasa nabii anasema hivi, kama vile Mkristo unaweza ukawekea mtu mikono na akapona, hiyo haijakufanya wewe kuwa na Roho Mtakatifu. Eske kuwa Mkristo ndio kuwa na Roho Mtakatifu? Eh? Petro hakukuwa mtume wa Mungu? Yuda hakukuwa mtume? Eske alikuwa na Roho Mtakatifu? Ndio hapa, yaani kuitwa Mkristo haiyamaanisha kuwa na Roho Mtakatifu. Hapana. Mkristo ni mwenye anafanana na nani? Na Kristo. Mwenye anafuata nani? Kristo. Lakini unaweza ukamfuata Kristo na wewe hauna Kristo ndani yako. Unasikia vizuri? Ndio kama vile unakuta wanafunzi wa Yesu, wote walikuwa ni wanafunzi wa Yesu, lakini miongoni mwao kulikuwa ambao si wateule. Tuko pamoja? Ndio nabii anakuambia hivi, kama vile Mkristo unaweza ukaombea mtu kama vile Mkristo, ama ungeweza kutoa pepo kama Mkristo, lakini mnara wa ndani wa kuongoza huu hapa, huu, kama hujazaliwa mara ya pili huu, lakini mnara wa ndani wa kuongoza, lile chimbuko, asili yako iko hapa hivi kwenye nafsi. Unasikia vizuri? Hivi vyote unaweza ukavifanya fanya vya Mungu, watu wakaona miujiza na maishara na maajabu, watu wanafurahia, unahubiria watu na unabatiza watu, lakini asili yako ni dhambi. Ni wewe utaenda kuzimu kama Yuda Iskariote. Tunasikia vizuri? Unasikia asili ya mwanadamu, chimbuko hapa ni na nafsi. Tunasikia vizuri? Na ndio maana hata gisi ninavyohubiri hapa, usitetemeke wala usiseme eti kwa sababu alihubiri vile kila mtu anaelewa eti ndio ana Roho Mtakatifu. Hapana, havipimwi hivyo. Kwa kujua mtu ambaye yuko na Roho Mtakatifu, hautamwangalia kwa kuhubiri, kwa jasho ambayo anazitoa, anafoka anafoka eti ana Mungu. Hapana, anavuviwa tu. Tunasikia vizuri? Ni kuvuviwa, ni kama vile mvua inanyeshea mimea ya mzuri na ya mbaya. Tunasikia vizuri? Yote haikwagi naota. Nabii anasema lakini mnara wa ndani wa kuongoza, lile chimbuko, Branham anaweka virgule, asili. Yaani nafsi ni asili yako, asili ya roho. Ndio nabii anakuambia nafsi ni tabia ya nini? Ya roho. L'âme est la nature de l'esprit. Tunasikia vizuri? Lakini mnara wa ndani wa kuongoza, lile chimbuko, asili yake si ya Mungu. Branham anatoa mifano, kamwe haitarudi kwa Mungu. Mnaelewa jambo hilo? Je, hivi Yuda hakutoa pepo? Unasikia? Yuda Iskariote hakutoa pepo? Na Yesu akasema, Baba uwatakase na ile kweli, Yohana 17 na mstari wa 17. Uwatakase na ile kweli. Hakutakaswa Yuda Iskariote. Alitakaswa na nini? Na ne? Ndio maana unakuta huu mwili ni kuhesabiwa haki. Hii roho utakaso. Yaani Mungu aisha kusafisha, anaanza kukutumikisha. Les Naziréens, c'est être consacré, être consacré à l'Éternel. Tunasikia vizuri? Kisha hapo ubatizo wa Roho Mtakatifu, ujazo wenyewe wa Roho Mtakatifu. Tuko pamoja? Kuhesabiwa haki wakati wa Luther, Wesley utakaso, na wakati wa Laodikia. Kwa sababu Laodikia iko na sehemu mbili. Wale wa Pentekoste na kuitwa kwa bibi harusi. Unasikia vizuri? Tuko pamoja?
Je, hivi Yuda hakutoa pepo? Kayafa hakunini? Yule aliyehukumu yeye, alimhukumu yeye na kumuua, hakutabiri? Hata hakutabiri? Kayafa si ndo alikuwa kuhani mkuu kipindi kile, ndo alitoa amri kwamba auawe Yesu? Hakutabiri? Bali hakuweza kutii neno. Unaona kwenye mnara hapakuwepo na uzima wa milele, lakini alitabiri kwa roho na vikatimia. Kama vile Balaamu alitabiri ujio wa Yesu, lakini alienda kuzimu. Tunasikia vizuri? Watu waiwai hapa kuzaliwa mara ya pili, tarehe 31 mwezi wa 12 61 101 111 saa 11. Sikia. Na mimi nasema hivi, nafsi iwe nzuri ama mbaya, mauti hayaibadilishi. Tunasikia vizuri? Kifo kinapokuja haikuwa kinabadilisha chochote. Kama uko mwenye dhambi utaendelea kuwa mwenye dhambi tu. Unasikia nabii? Nafsi iwe nzuri ama mbaya, haibadilishi chochote, mauti haibadilishi. Nilikuwa na maandiko mengi yaliyoandikwa hapa kuhusu hili niliyotaka kuyafafanua kwamba nafsi ni nini. Nafsi ni nini? Ni wewe. Nafsi ni wewe. Unasikia vizuri? Yaani wewe uko hapa, uko ndo mtu. Nafsi ni nini? Ni wewe. Wewe ni nafsi, ile sehemu iliyo ndani yako. Ndipo wakati utakapokufa, hali yoyote hiyo nafsi iliyomo, hivyo ndivyo inavyoenda. Unasikia vizuri? Yaani kama nilivyo hapa hivi, nikianguka hapa pufu na kufa, eh? Ile hali ambayo inakutaniwa munafsi ndio itatrace njia kwenye nitaelekea. Unasikia vizuri? Kama nimekutaniwa niko muzinzi, nikifa pale pale naenda sehemu ya bazinzi. Unasikia vizuri? Tuko pamoja? Kwa hiyo kifo haikibadilishi nafsi, kama ulikuwa mwenye dhambi au ulikuwa Mkristo. Yaani nafsi yaani kifo hakikubadilisha hata kidogo. Kinakupeleka tu kule kwenye unastahili kwenda. Sawa? Inaenda kwenye kikomo chake. Usingeweza kuivuta irudi hata uifanyie nini. Nafsi hiyo haina budi kubadilishwa hapo, kuzaliwa mara ya pili. Sawa? Tuko pamoja? Nafsi zilizo kifungoni, Biblia anasema hivi. Aya 36. Nabii anasema hivi. Sasa nafsi ya mtu si mwili wa mtu, ni nafsi. Tunasikia vizuri? Nafsi ya mtu sio huu mwili, ni vitu viwili tofauti. Tunasikia vizuri? Mie kama niko nasema hapa kenye kinasababisha huu mwili useme na ufanye kazi hivi, nina sawa. Nafsi ikitoka hiki kimtu akifanyi kazi. Tunasikia vizuri? Tuko pamoja? Nafsi ya mtu sio mwili wa mtu, ndio nabii anasema ni nafsi tu. Mnaona? Nayo nafsi ni kitu ambacho ni tabia ya roho. Tunasikia vizuri? Nafsi ni tabia. Alafu basi, wakati tabia ya mtu, wakati aliposema sisi tumekufa, maandiko yanatuambia dhahiri ya kwamba tumekufa na maisha yetu yamefichwa katika Mungu kwa Kristo, yakatiwa muhuri mle kwa Roho Mtakatifu. Naam, si kwamba mwili wako ulikufa, si roho yako iliyokufa. Unasikia vizuri? Mtu anapokufa ni roho ndio inakufa? Ni mwili. Roho inabakia pale pale. Tunasikia vizuri?
Tabia ya roho yako ndiyo iliyokufa. Nasikia vizuri? Ndio unasikia mtu akizaliwa mara ya pili, sio kwamba ile roho ambayo ilikutaniwa ndani yake inakufa. Tuko pamoja? Lakini hii hapa inaunganisha ile wazo ya ukatili wa dhambi, sawa eh? Eti kuzaliwa mara ya pili ama roho mpya haimaanishi kwamba Mungu atakuja ndani yako, hii roho ambayo iko inakutaniwa inafanyafanya dhambi. Sikia huko, eti hii roho ambayo inafanyafanya dhambi, Mungu atakuja na kuichukua pafu na kuitupa na kuja kuweka roho ingine. Hapana, unasikia vizuri? Ni roho ile ile lakini anakuja kuibadilisha, anatoa tabia, karaktere. Unasikia vizuri? Anatoa tabia za dhambi, lakini roho inabakia ile ile moja. Sawa? Nabii anasema tabia ya roho yako ndiyo iliyokufa. Mnaona? Tabia ambayo ni nafsi. Unasikia vizuri? Ndio maana maandiko ilisema kwamba nafsi itendayo dhambi itahukumi. Yaani tabia ambayo inadhihirika hapa ndio itahukumiwa. Tunasikia vizuri? Na ndio maana kama ukiangalia Yuda Iskarioti alienda kuzimu ni kwa sababu gani? Tabia. Yaani wakati Roho sikia hapo. Wakati Roho Mtakatifu alipokuwa anamtumikisha, akusonga mbele hadi kwenda kuondoa hii tabia ya dhambi. Unasikia vizuri? Ndio maana Biblia inakuambia mtu anaweza akawa na ubiri lakini iko na tabia ya dhambi ndani ya na akapotea. Kwa sababu gani? Yule Roho Mtakatifu anavyomtumikisha apenetre, aingie moja kwa moja kwenye nafsi ili kuondoa ile mizizi ya dhambi. Unasikia vizuri? Au kuondoa ile tabia ya dhambi. Yeye anaishia tu kwa kumtumikisha. Na ndio maana nakwambia watu wengi wataenda kuzimu, hata wahubiri wengi wa message wataenda kuzimu na walifanya kazi ya Mungu. Unasikia vizuri? Wengi wataenda kwa sababu gani? Roho Mtakatifu hakuja kuondoa asili ya dhambi. Hawakuzaliwa mara ya pili. Hakuna changement hapa. Unasikia vizuri? Ndio maana unakuta mtu anajitahidi yeye hakuna, anajitahidi hakuna. C'est-à-dire ndani yake hamna nguvu za kugeuzwa. Roho Mtakatifu anapokuja anaishia tu kwenye sehemu ya pili ya kumpa maono, ya kumpa mahubiri, anaenda hubiri, anaombea watu wanapona. Tunasikia vizuri? Lakini asili ni inabakia vile vile ya dhambi. Sawa? Tabia ya nafsi yako ni Mungu kama umezaliwa mara ya pili. Tunasikia vizuri? Ukishabadilishwa unakuwa na tabia ya nani? Ya Mungu. Na Mungu ni nani? Neno. Unakuwa na tabia ya ne. Sasa hapa kuna jambo la angalisho. Ndio ile nabii alikwambia kwamba ni roho mbili ambazo zinazofanana. Unasikia vizuri? Huyu ambaye anatumikishwa na roho hapa, huyu mtu wa pili huyu hapa wa roho huyu, sawa? Huyu anaweza akatumikishwa na Mungu 100% kwa mambo ya kiroho. Tunasikia vizuri? Sawa sawa na huyu ambaye yuko na Roho Mtakatifu. Sawa? Nafsi hapo tuweki nafsi kwa sababu ndio mwenye yuko na roho. Roho iko hapo, Roho Mtakatifu. Lakini hapa kuko roho wa kazi. Sawa? Tunasikia vizuri? Roho Mtakatifu anaweza atumikisha wote wawili, lakini huyu hapa anaishia kwenye hii sehemu ya pili. Tuko tunaelewa vizuri? Sasa nabii anasema hivi, hawa ambao hawakuagi na Roho Mtakatifu ndio wanakuaga wanatumikishwa muda mwingi sana. Hii fase ya pili ndio inachukuaga muda mrefu sana. Sasa sie kwa sababu tuko na macho ya nyama hatuelewi neno, ndio tunaona frere pasteur tumekaa naye miaka mingi, alihubiri, alifundisha watu neno, tunasikia vizuri, watu wakabatizwa, watu akaunganisha mandoa, tuko tunasikia vizuri. Kuunganisha ndoa haiko kazi ya kiroho, ni kazi ya kiroho, sawa? Hivyo vyote mchungaji wako anaweza akavitimiza na kujenga kanisa ya mpya, watu wote wanajaa, Anafanya injili, lakini ndani hajawa na Roho Mtakatifu. Tunasikia vizuri? Nafsi yake ni ya kuzimu. Tuko pamoja? Kwa hiyo hapa hivi kwenye utakaso anaweza kuwa na maisha mazuri, hata kuanguka na wanawake aanguki. Tunasikia vizuri? Hapo huyu hapo iko na maisha ya kutakati, banaitakaje? Ya utakaso plito. Iko na maisha ya utakaso, mimi nakwambia, na dhambi hautamuona. Unasikia vizuri? Lakini nafsi yake ni ya kuzimu. Unasikia vizuri? Tuko tunaelewa? Ndo asili ya mwanadamu. Tunaenda polepole. Umeelewa? Na Bwana bariki ya machache. Tusimame.